Shughuli za uchimbaji wa makaa ya mawe zinafanyika katika wilaya ya Nyasa, wilaya ya Songea na wilaya ya Mbinga. Tunayo mashapo ya makaa ya mawe, yani proven reserve ya makaa ya mawe ambayo imefanyiwa utafiti katika makampuni matatu makubwa ya uchimbaji. Tayari tunazo mashapo, yani reserve ya makaa ya mawe zaidi ya tani 457,500,000. Hii ni kwa kampuni tatu tu ambazo zimefanyiwa utafiti, lakini tunayo reserve zaidi ya hii ambayo nimeisema, bado utafiti unaendelea. Tunayo hazina kubwa sana. Mashapo haya ambayo tunayo ndani ya mkoa wetu, tunaweza tukafanya uchimbaji kwa takribani miaka 718 bila kumaliza reserve hii au hazina hii ya makaa ya mawe ndani ya mkoa wetu. Kwa mwaka 2019 2020, jumla ya tani 636,840 za makaa ya mawe ziliuzwa ndani na nje ya nchi. Madini haya ya makaa ya mawe yaliyouzwa kuanzia mwezi Agasti mwaka 2017 mpaka mwezi Oktoba mwaka 2020 ni zaidi ya tani 3,341,412 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 404.5. Madini haya ya makaa ya mawe tayari yamekwisha tengeneza ajira kwa Watanzania zaidi ya 724. Vile vile mkoa wa Ruvuma tunayo madini ya vito na madini ya dhahabu ambayo tunachimba kwa wingi katika wilaya ya Tunduru, wilaya ya Songea, wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Madini haya ya vito na dhahabu kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2019 hapo tulianzisha masoko ya madini ndani ya mkoa wetu. Masoko haya yamefunguliwa katika wilaya ya Songea na wilaya ya Tunduru. Tayari tumekwisha uza gramu 1,014,681.67 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 731. Zaidi ya Tanzania 1,050 wamepata ajira za uchimbaji katika madini haya ya vito pamoja na dhahabu ndani ya mkoa wetu. Na tayari ndani ya mkoa wetu tumekwisha jenga jengo kubwa kama kituo cha umahiri cha madini, ambapo wachimbaji wadogo wadogo wa madini watapata elimu ya uchimbaji wa madini, lakini vile vile watu watakutanishwa kwa ajili ya kupewa elimu ya upatikanaji wa masoko, lakini vile vile elimu ya uhifadhi wa madini na utambuzi wa madini.